MWASITI, nakupenda sana. Sidhani kama unanipenda kama mimi ninavyokupenda.
Kweli?
Eh, unanipenda kweli wewe?
Ndio, nakupenda.
Eh. Hebu nichome kwanza. We, halo. Sasa hebu vua nani basi.
God have mercy upon us.
Ani baba unamwacha kwa mama yangu anateseka tafuta 200 200, kumbe kuja na kuna kana mwanamke ambaye eleweki, si ndio eh?
Sasa saa ndege mwanangu. Yote ya nini hayo? Nipe hela bwana.
Wewe. Sasa babu, mimi ndio kusema tani hapo kwa sasa.
God have mercy upon us.
Sasa hii hapa hii. Utafanya unavyojua alafu tutajua na nyumbani.
Mbona hii hapa? Umeiona hii 200? Utaenda kumpa mama, aende kununua kiberiti, anawashia moto. Alafu kwa nyingine ya kwangu mwenyewe ya kuendea shule nikaa.
Eh, basi nyumbani huko.
Ah, nyumbani.
Eh.
Usimwambie mama yako, usimwambie mama.
Ah, tukwe.
Mwisho leo usimwambie mama yako. We baba, kuanzia leo usinifuatilie na usinijue.
Eh? Eh.
Sawa? Nakupa shati ya mchanga. Umenanilia hapa ili mwanao hajaniona kwa heri.
Sasa,
Ani wewe baba, ngoja, kwani wewe baba, ngoja kwa mama. Anakuja kukaa na huyo mwanamke ambaye haeleweki. Kweli wazee, nimeamini nyinyi sio watu. Ni wabaya sana. Utakuja kumwona mama yangu na pressure muda mwingine. Si unajua tena. Ai nyie. Ai kaanzia leo na kumwambia mama kukatae kabisa. Kuja kumwona mama yangu na pressure bure bila sababu za msingi.
Sasa saa ndege.
Bosi niambie bwana.
MWASITI. Sasa mtoto mbona Mtoto mzuri kabisa namna hii.
God have mercy upon us.
Ah, kina ingenizalia. Mimi niko tayari nisiwe hata na senti 5 mfukoni. Ubaki na wewe hela. Umenielewa eh?
Kweli. Nakupenda pia.
Eti eh? Niogope alafu.
Ehe. Uwe mzee janga, maana nilikuwaga nasikia tu habari kwa watu kwa mtaani. Haya, huu uchafu gani unaofanya hapa na hichi kimalaya kidogo dogo? Umeondoka nyumbani umeniacha mimi mke wako, nakwambia mme wangu sina hela ya kula leo, naomba. Sina hela, sina hela, alafu unakuja kula hela na vimalaya vyako, umekaa chini ya mti. Huoni hata haya we babu?
Hivi we dada, kweli zinakutosheleza?
Wewe unaongea ukiwa kama nani? Naongea na peni kizibo kaa pembeni, umenielewa? Naongea na mume wangu, siongei na wewe. Sawa?
Angekuwa hapo nakupenda, angekuwa anakuja kwangu anakuacha wewe nyumbani.
Kwa hiyo unavyojiona wewe hapo ndo umevaa umependeza. Mimi sasa hapo ndo nimevaa vazi la heshima. Uone nataka nivae hilo gauni kama wewe, kama naenda kanisani. Alafu sikiliza, umenisikia wewe malaya, siongei na wewe. Naongea na mwenye mbwa. Wewe mbwa kaa pembeni. Sikiliza na wewe mzee janga, umenielewa? Naomba ukirudisha hiyo miguu yako nyumbani, uje uchukue vilago vyako uondoke. Ukakae kwa huyo malaya wako. Sasa uje uanze kuniambia eti naomba msamaha, naomba unisamee. Sitaki kuelewa, umenisikia? Kaa hapo chini na huyo malaya wako, mshenzi mkubwa wewe.
We dada. Wewe. Kwani ile nyumba sio ya kwako?
Sikiliza. Hilo sio la kuuliza. Yaani nyumba ya kwangu na kampuni ya kwangu. Sherewa.
Bwana usimdanganye. Ah ah.
Hebu subiri, subiri. Nyumba ya kwangu na kampuni yote ya kwangu. Yule kaja kutuharibia tu hapa. Hebu tusiendelee.
You get it?
Kaa mgongoni.
If you don't get it, forget about it.
I don't want peace.
Angalia kweli.
I want problems always.
Kaa hapa kwenye store. Yeah. Viatu vyako. Umevaa viatu vyako? Hata hiyo. Niende namna hiyo. Sasa mimi nashukuru sana, asante.
Naomba hela.
Hela? MWASITI, hela nini tena?
Ah, bwana nipe hela mimi hapa.
Sawa, kuna kazi ngumu ambayo umeifanya na mimi nashukuru, lakini wewe umepata utamu na mimi nimepata utamu, yani wote tumepeana utamu. La la.
Kwa hiyo show niliyofanya huko ndani, iliyokuwepo huko ndani. Ah, nipe hela niondoke.
Yani mimi sina, basi ngoja nitakutumia kwenye
Jesus!
Sasa imefikia hatua hiyo jamani. Eh?
Lete hela.
Sina sasa mimi nitakwambia. MWASITI.
Kama huna hela, Hii simu haipati. Ukishapata hela njoo chukue simu yako, sawa? Kwa hiyo.
MWASITI. MWASITI. Sasa simu ndio kila kitu maisha yangu, eh? Alafu nachukua simu kweli? Alafu nishaanza kuzoeana naye tena. Sasa ina nini? Shaondoka tena mzee mzima hapa kijasho kinamtoka sasa nitafanyaje sasa? Alafu nitaenda kusema nini kwa mke wangu wakati sina tambo?